Yo, mimi ni Kasmalu, leo niko na mchungaji Hananja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Thamani ya mtu inaonekana pale ambapo anahitajika. Kama hauhitajiki, thamani yako haiwezi kuonekana. Unaweza ukawepo na usihitajike, thamani yako haitokuwepo. Unaweza pia usiwepo na usihitajike, thamani yako haitokuwepo kabisa. Niko na mchungaji Hananja aka Rich Millionaire. Mchungaji tajiri kabisa, Rich. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo kwema?
Kwema sana, maisha matamu na maisha mazuri bado yapo.
Okay. Sawa. Za masiku ni muda mrefu kidogo mimi hatujaonana kuzungumza mawili matatu.
Mimi nafurahi mkija hapa nyumbani kuja kunitembelea, tunazungumza na lengo letu kutoa elimu na kutoa darasa. Wakati mwingine watu wanasema vyombo vya habari vinakufuata, vitakupotosha, hivyo ni mawazo mgando, mawazo hasi, mawazo ya hofu bila sababu ujue. Mimi nilistaafu mwenyewe unajua, nikatengeneza lengo. Halafu lengo likatengeneza mpango. Mpango wangu vyombo vya habari. Mapungufu hata kama yapo, lakini mpango wangu utimie. Lengo langu litimie kwenye njia au mpango wa vyombo vya habari. Mimi nilikuwa nashughulika na watu unajua. Na sasa hivi watu nawapata wapi na sina madhabahu? Madhabahu yangu vyombo vya habari. Kwa hiyo mtu mwingine akisema hivyo vyombo vya habari, si unazungumza huko, si wewe mzee. Hiyo sasa mpango wake. Yeye atengeneze lengo lake na mpango wake. Mwingine anasema wakulipe. Mimi hiyo tunapatana wenyewe. Wewe haikuhusu unajua. Ni wanilipe nini sasa? Wewe anzisha ya kwako tuje uje unilipe. Lakini kama kuna kitu cha watu wenyewe wameanzisha na wananifuata, wao watapata fedha na mimi nitapata kitu changu. Shida yetu kutanguliza fedha kila kitu. Wakupe hela au wanakutumia. Mtu ananiambia hivyo anitengenezee mpango wote wa maisha. Ila yeye anakuambia tu hao anakupa sasa, hao anakukataza usizungumze. Mimi siachi ujue. Unikataze siachi hata kwa nini huyu? Huu ndio mpango wangu wa kufikia lengo. Mimi biashara yangu ni watu. Rasilimali watu ndio kazi yangu tangu niko mdogo. Tangu nimeanza kazi ya uchungaji. Sasa naanza kazi gani? Nitaanzisha timu za mipira naweza wapi? Nitatengeneza nondo na tofali wapi? Kwa hiyo ninawafikiaje watu leo na vyombo vya habari? Na huku hatupo kusema watu, tupo kutoa elimu, tupo kutoa maoni yangu binafsi. Nyie si mnanifuata? Mimi natoa maoni yangu binafsi ujue. Na ndio maana nawapenda, njooni. Yoyote lakini jana nilikuwa na vyombo vya habari kama sita. Mimi nazungumza tu, njooni. Wenyewe ndio wananiuliza maswali. Sasa wewe ukiniuliza swali ndugu mtangazaji, mimi nitajibu nini? Najibu sawa sawa na swali ambayo umeniuliza. Sikurupuki tu alafu nikasema. Kwa hiyo mtu asipate tabu ya kusema acha, siachi. Yaani anajipata bure tu. Mimi siachi. Na hiyo nawatangazia wazi. Lakini mtu ananiambia kwamba usizungumze nao, nipe kazi ya kufanya. Iko wapi kazi ya kufanya? Mimi ndio kazi yangu ujue. Nimejulikana kwa ajili ya hiyo. Napata kazi kwa ajili ya vyombo vya habari. Ndio kazi yangu, mradi simchafui mtu. Mradi sivunji sheria ya nchi. Nazungumza na hii kama madhabahu ndefu. Kwa hiyo mimi naendelea. Nyinyi karibuni. Wewe usikae muda mrefu. Kila wakati njoo, tuchome kuku wa kienyeji hapa, tuchome nyama tule, tuzungumze. Na nyie mpate mane vijana kwenye maisha, msonge mbele. Hii ndio ajira yenu. Sisi tusipozungumza mnapata wapi ajira? Tunatakiwa vijana wapate ajira. Lakini tunataka kukatazana kuzungumza. Kwa mimi mtu asipate tabu yoyote yule. Hii nitaacha pengine nikiamua mwenyewe, siachi. Kwa hiyo mtu akinitaka ana maumivu aje nyumbani. Au Jumapili nitakuwa Kijitonyama. Maana najua Kimaro nasikia anarudi Jumapili. Na mimi nitaenda Jumapili kuona anavyorudi. Nimepata taarifa tayari. Anaweza akarudishwa Jumapili. Kwa hiyo ukinitaka njoo nyumbani.
Hapo hapo kwa Kimaro.
Ukiona unachelewa njoo Jumapili Kijitonyama utanikuta.
Hapo hapo kwa Kimaro, nilisikiliza interview yako moja, ulizungumza kuhusu Kimaro. Kuna baadhi ya watu wakajiuliza pengine mchungaji Hananja na Kimaro hawakuwahi kuwa na ushikaji wa karibu sana wakati fulani. Wewe na Kimaro mko vipi?
Tulifanya kazi pamoja. Wakati fulani aliniita Kariakoo nikafanya huduma. Na ndio hakuna mtu ambaye nilimpenda. Kwa mara ya kwanza wakati amesimamishwa miaka nyuma amelia machozi mbele za Mungu, mimi nililia sana kwa ajili yake. Lakini huko mbele ya safari sasa hatuzungumze huko nyuma, tuzungumze hapa. Tusiishi jana, tuishi leo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Anaandika kwenye Ayubu sura ya 9 mstari wa 27, na mimi nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Mimi ninachozungumza hapa sio jambo la Kimaro, nazungumza mambo ambayo yamekuwa ovyo ovyo juu. Sasa kama atarudishwa, kuna wengine wameondolewa warudishwe. Kama nguvu ya umma ya mabango yamemrudisha Kimaro, na mimi pia naandaa nguvu ya umma. Ndio maana nikasema kama Kimaro anarudi, kuna Dr. Mriuka alipewa likizo bila sababu, yupo mwaka wa 4. Kuna Steven Mparange karibu mwaka wa 20 mchungaji amepewa likizo wala haieleweki. Kuna mwinjilisti Kibiki, kuna Heri Joshua. Hiyo siachi kusema hiyo mpaka Yesu atakaporudi.
Kimaro anapendelewa?
Na kanisa hili upendeleo unaonekana wazi. Hawa wamesimamishwa, wamepewa likizo muda mrefu. Hawa wanateseka sana ujue. Na mimi hiyo nitasema mpaka Yesu atakaporudi, sinyamazi. Double standard.
Wengine bora, wengine sio bora, sio sawa. Ili kanisa ndio tuoneshe nuru, tuonyeshe mwanga. Ndio maana mimi nasema hawa, huyu akirudi mapema namna hii kwa kuogopa nguvu ya umma, kumbe nguvu ya umma ina nguvu. Ndio mimi nawaandaa wale ambao tayari wameondolewa, wamenyamaza, tunaamka. Tunaomba kibali cha maandamano yasiyokuwa na ya amani, maandamano ya kuomba sasa double standard, kupendelea watu kuishe, umakundi uishe, ukabila uishe kwenye kanisa letu. Tusimame tumwangalie Yesu. Yesu sio Mruguru, Yesu sio Matumbi, Yesu sio nini Muhaya. Yesu anabaki kama Yesu, najua. Kwa hiyo ndio maana nasema kama kuna double standard inaonekana, kuna watu wana miaka 20, kuna watu wana miaka 4, barua zinafanana vile vile, wako nyumbani. Mwingine amepewa muda mfupi, watu wameandamana, anafanywa na ibada ya likizo ibada. Mwingine anarudishwa sasa. No, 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 no. Hii ni wakati wa ukombozi sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya kutamka ni sasa. Saa ya nguvu ya umma ni sasa. Mimi sifanyi fujo, ila mimi nazungumza ili tujuane mambo yaliyopo, mambo yaliyofichwa chini ya pazia. Wako watoto wa mfalme, wako watoto wa mtwana. Wote tunafanya kazi hii moja, ya nguvu ile ile iliyotumika kumrudisha mtu, nguvu ile ile itumike kumrudisha mara moja Dr. Mriuka, imrudishe mara moja Stephen Mparangi, mara moja itumike kumrudisha Mwinjilisti Kibiki, mara moja itumike kumrudisha Mwinjilisti Heri Joshua na wengine wote. Kwa hiyo nguvu ile utaomba maandamano ya amani. Serikali turuhusu tuendelee, sisi tudai haki. Kama sisi tunatangaza haki kama kanisa, tuione kweli haki ikitendeka.
Kwa hiyo utaandaa maandamano ya kimya kimya kumpinga Kimaro kurudishwa kanisani?
Wengine warudi katika mpango ule. Kimaro ndo ametufungulia lango. Sio kwamba
Kwa hiyo utataka kina mainjilisti wengine warudi kufanya kazi yao ile ile na kanisa lile lile.
Kimaro bwana, mimi nafurahia kurudi kwake. Mimi rafiki yangu alinikaribisha wakati fulani, nimeenda mpaka nyumbani kwake wakati wa kufungua nyumba. Lakini huyu ni kama Mungu amemtumia ili lango lifunguke, watu wengine wapone ujue. Kwa hiyo Kimaro kusimamishwa, oye, amefungua lango. Na tumeona nguvu ya umma inavyomrudisha. Ashukuriwe Mungu, sina bifu naye, sina tatizo naye, mimi napambana kwa wengine na uongozi haukwenda sawa. Kwa hiyo Jumapili nimepata taarifa anarudi. Kwa mimi nazama kusali. Ukinitaka mtu yote yule anayepingana na mimi, njoo Kijitonyama unione Jumapili. Nazamia pale Kijito, naenda kuona mfalme anavyorudi huyu. Naenda kuona jamaa anavyo kwa macho yangu, alafu wengine wanakuja kurudi. Sio muda mrefu watarudi tu.
Wewe ulishawahi kuoteshwa ndoto yoyote maybe ya kumwona Yesu Kristo, ya kumwona Mungu, au ndoto yoyote ya kuonyeshwa kwamba ulimwengu wa kesho kwa Mwenyezi Mungu uko vipi?
Sasa ndoto wakati mwingine ndoto zote haziwezi kuwa ni sahihi, ni kweli. Ndoto wakati mwingine ni shughuli za mchana tu, za mchana kutwa hujui. Sisi tunasema maono pia wakati mwingine anaweza siwe kweli. Unaweza kuota lakini anaweza kuwa sio sahihi, kwa sababu sisi kwa mujibu wa Biblia Mungu tunakutana naye kwenye neno. Neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana sura ya 1 mstari wa 14. Kwa hiyo sina tabu ya kutaka kumuona Mungu nizungumze naye, mimi hiyo tabu sina. Tayari nakutana na Mungu kwenye neno. Anasema na sisi kwenye neno. Anatubariki kwenye neno. Hata Yesu alionekana neno akavaa mwili, tukamuona Yesu. Kwa hiyo hii habari ya mandoto, kila mtu na ndoto yake. Kwa hiyo siwezi kwenda nikashuhudia sana ndoto kwamba hii ndio sahihi. Hata kama sijaota silazimishi kuota ujue. Mimi nakutana na Mungu kwenye neno. Kama vile unakutana na mtu kwenye barua, wakati mwingine anakuandikia barua, mnakutana. Unapoomba kazi, jambo la kwanza huonekani wewe, inaonekana barua ya maombi ya kazi, wanakutana na wewe kwenye ile barua. Kwa hiyo sisi cha msingi sana tunakutana na Mungu kwenye neno. Uliponipigia simu kwamba unakuja, sijaonana na wewe. Nilionana na simu ile ambayo imepigwa kwangu, umekuja nimekuona tayari, halafu ikadhihirika. Kwa hiyo tunamuona Mungu kwenye neno. Tutamuona uso kwa uso baada ya kuondoka dunia hii. Sio kwa miili hii ya chipsi na ubwabwa, miili hii ya kula maharage zege. Tutavaa miili mipya, tutaonana naye ana kwa ana, uso kwa uso. Na maana watu walimba tutabadilishwa tufanane na yeye. Lakini kwa sasa sina tabu ya kutafuta vindoto na nini, lipo neno.
Mfalme Jodevi, Mchungaji Jodevi, na imani unamfahamu, maybe ulishia kusikia jina lake. Kwa mujibu yake yeye, sura ya Yesu Kristo ilimtokea mida ya saa 10 alfajiri kuelekea saa 9 hivi ya usiku. Sina uhakika kwenye muda hapo, lakini kitu kama hicho alijaribu kuzungumza. Kwa unavyofahamu Biblia na unavyofahamu ulimwengu wa kiroho, Iko sahihi ama ni story ambazo wanajaribu kutuaminisha waumini?
Sasa mimi siwezi kusema kama sahihi au sio sahihi. Kama yeye mwenyewe ameonana na Yesu, hayo wameonana na Yesu, lakini kwa mujibu wa Biblia. Sasa mimi hapa natoa elimu. Sizungumzi juu ya Joe David ujue. Hapa mimi natoa elimu. Kama kwenye maono unaweza kuona ujue hiyo, au kwenye ndoto unaweza kuona kitu cha namna hiyo. Mungu anasema na watu kwenye maono, anasema na watu kwenye ndoto pia, anaweza kusema nao. Lakini ile uso kwa uso, kumuona Yesu uso kwa kwanza, Yesu akirudi kutoka mbinguni hatafika hapa. Watanyakuliwa watu hapo hapo katikati hapo. Hagusi ardhi hii tena. Kwa mujibu wa Biblia ujue. Atawanyakua wenye juu kwa juu, wale walio hai wataondoka na makaburi yatafunguka, waliotenda mema kwa uzima wa milele, waliotenda mabaya kwa jehanamu ya milele. Lakini kwenye maono na ndoto za kwake mtu binafsi, simsemi Joe David mimi. Mimi hapa natoa elimu. Kibibilia hiyo haipo kwamba unakutana na Yesu kama unaenda Serena Hoteli mnaonana. Hiyo haipo. Unakutana na Yesu kama unaenda mbuga za wanyama mnaonana. Uso kwa uso Yesu huyu aliondoka duniani. Umuone hivi mchana kweupe mnazungumza.
Miaka 2023 iliyopita.
Mnapanga kikao cha harusi au cha send off. Mnapanga nini na wewe? Wadamu nanya mimi hapa napanga nini? Ndio maana niliwaambia mimi hapa nikiamka asubuhi nikisema bila taarifa nimeitwa na waziri mkuu leo. Nimemwona usiku amekuja. Yaani watu wote wanaweza wakacheka ujue. Kwa sababu utaratibu hauko hivyo nimuone. Yaani ovyo ovyo tu. Kuna utaratibu wa kimbingu. Na utaratibu wa kimbingu unarudi kwenye Biblia wapendwa, watu hawanielewi. Mimi sijakataa kama mtu ana Yesu wake wameonana nje ya utaratibu wa kibiblia asonge mbele. Na hapa simseme Joe David wala nani. Mimi hapa natoa darasa. Sisi tupo wanazuoni tunatoa darasa kwa watu ambao mnatuuliza maswali ya namna hiyo. Awe yoyote, hata mimi hapa nikikurupuka na sasa nimeonana na Yesu uso kwa uso. Hilo ni swala lingine ujue. Kwa hiyo mimi nachosema kwa utaratibu upi, hata rais wa nchi huwezi kwenda kumuona ovyo ovyo. Ukurupuke asubuhi na sasa nimemkuta rais wa nchi Chalinze. Bwana wewe. Hiyo shughuli nyingine, lazima kuna utaratibu wa kwenda Ikulu. Na utaratibu wetu ndugu mtangazaji ni Bible. Bible inasemaje? Kwenye ndoto na maono sikatai. Lakini kumuona Yesu aliyekufa au uso kwa uso mnaongea kama shemeji yako, wewe bwana, hiyo shughuli nyingine hiyo. Mimi hiyo ndio ninavyokataa hivyo. Na watu hawanielewi. Sikatai. Kama Yesu wako wengi ujue, kina Ba Yesu alikuwepo, kina Aka Yesu kule Rwanda, kama hao kina Aka Yesu au Richard Yesu, hao mimi sikatai. Lakini huyu Yesu aliyekufa na kufufuka akasema msifadhaike mioyoni mwenu, ninaenda kuandalia makao ili nilipo mimi na ninyi mwepo. Na tena anasema kurudi kwake atarudi mara ya pili kwa parapanda. Na kuna msemo na kwa Biblia inasema hatafika hapa chini, huko huko kama sumaku tunanyakuliwa na kuondoka. Huyu kuna watu wanazungumza naye. Hii jambo lingine hili. Hapo mimi ndo napokataa hapo.
Sawa. Ukitoa hilo, Zumaridi ni mchungaji, ni mfalme, nasikia hivyo. Sijai kujionea akifanya ibada na watu wake wa karibu, lakini kwa mujibu wa imani yeye ni mchungaji na ana wafuasi wake. Amezua gumzo kwenye interview aliyofanywa na Millard Ayo kwamba jua lilimtokea usiku, jua kubwa na nini, ilikuwa limumizi, kaenda mbinguni, kaona mbinguni kuna magari, kuna na nini. Kwa mujibu wa watu wengi, kama vile amefedhehesha dini kwamba hakuna mtu ambaye amezungumza vitu hivyo kupitia, yani kwenye dini hakuna. Iweje yeye aseme vile? Iweje yeye tabia aongee vitu kama vile? Nikasema baba yangu Hananja anaifahamu Biblia vizuri sana, anaweza akanifafanulia hiki kitu kwamba inawezekanaje mtu yuko duniani akaenda mbinguni. Je, kwenye Biblia inasema iko kitu kwamba hata mimi naweza nikaenda mbinguni leo hii na nikaona magari kule mbinguni?
Na mimi wala simzungumzii Zumaridi wala ni mimi nazungumza kama darasa. Natoa elimu mimi mwanazuoni ambaye tumeenda chuoni tumesoma ujue. Hatukuamka asubuhi nikasema mimi mchungaji. Mtu niliketishwa chini nikasoma. Kwa hiyo kama mtu nimeketi chini nimesoma, sasa utaratibu gani wa kwenda mbinguni? Maana kwenda mahali popote pana utaratibu, hata Ulaya. Kuna watu walienda uwanja wa ndege wakakaa pale waende Ulaya kwa maombi. Mpaka njaa imetaka kuwaua, wameondoka wenyewe. Kwa hiyo kuna utaratibu na simili sio hii. Ila sikatai. Kama mtu anasema alienda mbinguni, mbingu ziko nyingi ujue. Na miungu iko mingi. Kama kuna Mungu wake wala haina shida ujue. Lakini Mungu huyo Yahwe, Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, utaratibu wake lazima tuondoke duniani. Waliondoka wakiwa wazima miaka ile, akina Henoko, akina Elia, hao waliondoka na Yesu mwenyewe. Na sio katika miili hii sasa. Mungu alibadilisha akaleta magari ya moto kwa kina Elia, wakapaa kwenda mbinguni. Lakini sisi hapa tulivyo, lazima kwanza uzikwe, ufe. Ukimaliza sasa ikilia parapanda tunasubiri mwisho, unavalishwa mwili mwingine.
Ila kwenye ndoto na maono kuona ulienda mbinguni hiyo sikatai, lakini wazi unaenda mbinguni unakaa na Mungu unarudi. Mnaandaa kikao cha nini cha posa. Mnaenda mbinguni unarudi. Ishi sasa shughuli nyingine hii. Hii ni tunaitaga kiki za kiroho au comedy. Unajua sisi wahubiri tuko wengi ujue, kuna comedian, kuna kiki, kuna vitu vingi na Biblia imeruhusu chochote mtu aseme, hata kama kwa fitina Yesu atahubiriwa. Na nchi hii mradi mtu avunji sheria, sina sababu ya kumlaumu. Mimi nakubaliana kama mbingu nje ya utaratibu wa kibiblia. Siku zote hapo ndo naposimamia. Ameenda na anaweza kwenda kila wakati kama anavyoenda Marekani. Ataenda, mimi simkati. Lakini kama kwa mujibu wa muongozo wetu, kitabu chetu Biblia, kina Yohana waliona wakiwa duniani kama maono, Ufunuo sura ya 21. Lakini hawakusema nimeenda. Hakuna hata mwanafunzi mmoja wa Yesu aliyekuwa hai akasema ameenda mbinguni. Na wale aliwaita mwenyewe kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 12. Wewe umeitwa na nani? Mimi vya Yesu aliniita nimekwenda mwenyewe. Wale aliwaita mwenyewe akaishi nao miaka hii mitatu. Hakuna hata siku moja alisema tumeenda mbinguni. Wakati fulani aliwaonjesha kwenda nao mlimani kuomba, wakatamani wabaki pale, wajenge vibanda vitatu, lakini Yesu akawaambia rudini. Hapa nimeonjesha tu mbinguni utakavyokuwa, lakini mnarudi huko utaratibu wa kwenda. Nje ya Bible mtu ana Mungu wake. Nimerudia kusema hiyo. Akiwa na Mungu wake, haleluya. Sasa watu wanatoa jumbe za matusi, mimi natoa elimu, simsemi Zumaridi, simsemi Jodevi, wana uhuru wa kutamka lolote, nchi hii imeruhusu, mradi havunji sheria. Bible katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 15 na 17 umetoa ruhusa pia kwamba injili itahubiriwa kwa fitina. Vyovyote vile injili itahubiriwa. Kwa mimi hao siwasemi. Mimi kufuatana na maswali yenu natoa darasa, natoa elimu nje ya Bible, nje ya kufa, kwenda kuonana ana kwa ana katika mwili huu wa chips huu, mwili wa sausage huu, mwili unakwenda washroom huu. Wapi? Hamna hiyo. Huyo atakuwa sio Mungu, huyo mundu. Kama mundu huyo, miungu mingine yenye herufi ndogo, wao unaweza kwenda kuonana nao sana. Lakini Mungu wa herufi kubwa, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu Jehova Yahwe, hakuna utaratibu wake bwana. Na wewe utoke mbinguni utakuwa hivyo.
Kwa hiyo waumini wa Zumaridi waendelee kumwamini.
Kama Mungu waliokwenda wanaelewana naye wenyewe, sio Mungu wa Biblia wamwamini. Lakini kama Mungu huyu wa Biblia wahoji kufuatana na neno.
Kulikuwa kuna story mama Kanumba alifuatwa na Mfalme Zumaridi kama sikosei, si ndivyo Michael? Alifuatwa na Zumaridi akataka ampe pesa kwamba aseme mwanae Kanumba amemjia, amefufuka, kwamba mwanae Kanumba yuko pale kwenye hekalu la Mfalme Zumaridi. Ule mama akaenda akashauti akasema ni story ya uongo, amepangwa na hajapenda kile kitu. Na kuna kijana ambaye yupo karibu sana mama Kanumba anaitwa Logo B, naye aliweza kuielezea ile story jinsi ambavyo ilivyokuwa. Nikijaribu kuhusisha haya matukio, kuna namna kwamba inaonekana kuna baadhi ya wachungaji wanawapanga raia kama kweli wana matatizo, and then raia wapite pale wajionyeshe kwamba wana matatizo. Hii story shakusikia.
Unajua mimi sasa mama wamepangana wajapangana, mimi hiyo sielewi, lakini nachosema kama kufufua angefufuliwa watu maarufu ujue duniani. Tunahitaji watu wa maana sana wafufuliwe. Mimi ndio maana nilisema kama iko nguvu ya kufufua, mimi babu yangu mchungaji Philemon Delemu, mtu bora sana aliyenilea mimi, natamani hata nimpeleke sasa, watangaze wazi bango, tunafufua wafu, mimi nimpeleke huyo. Na nilisema kama akifufuka yule nampa gari yangu atakayemfufua. Sisemi Zumaridi, mtu yeyote anajitokeza kunifufulia babu yangu. Hapa ndio Ukristo tunapojichanganya, aibu kubwa ujue. Wenzetu wa imani nyingine wanatucheka. Yaani kama tumevurugwa wapi sio ujue. Vitu vingine vinavyozungumzwa vya hatari ujue. Unazungumza wapendwa wa watu wameumia machozi, maumivu ujue. Mwingine ndio mtoto wake aliyemtegemea. Kidonda kimepona kwa miaka 5, 6, 7, unakifufua upya. Una sababu ya kutangaza, we mlete tu. Amka asubuhi mlete huyu hapa fulani. Babu yako Hananja aliyekufa huyu. Kwani kuna tabu gani ya kutangaza? Yenyewe hiyo akionekana ni tangazo kubwa kuliko kutangaza kwenye chombo cha habari. Hilo ni tangazo kubwa. Vyombo vyote vya habari nyewe mngehamia kwao. Hiyo ndio bonge la habari duniani. Waliokufa wamefufuka. Hii sasa wakati mwingine tunatia aibu ujue, ndugu mtangazaji, Ukristo unatia aibu sana, maana kila mtu akiamka anasema la kwake. Ndio maana nikasema watu wengine wameniambia nimesema hao wanaosema hivi wana vichaa, hawaelewi. Ujue mtu kama hujasoma jambo tulia. Mimi nimeanzisha taasisi ya vijana wa dawa za kulevya, Hananja Compassion Foundation. Lakini pia mimi nashughulika, juzi tumeanzisha taasisi ya changamoto ya afya ya akili na binti mmoja Zawadi. Nimefuata cheti Dodoma. Changamoto ya afya ya akili, hicho sio kichaa. Kuna tofauti ya kichaa, ugonjwa wa akili, kuna tofauti ya afya ya akili. Afya ya akili ni utimamu.
Kuna tofauti ya ulemavu wa akili, kuna tofauti ya changamoto ya afya ya akili. Maneno kama haya, mimi nina taasisi ndio inaonyesha kuna changamoto ya afya ya akili. Simwite mtu kichaa au changamoto ya afya ya akili, kuna msongo tayari. Niliwapa mfano hata mwanangu akiamka asubuhi form 2 akasema hapa najenga kiwanja cha ndege kesho, hapa nanunua treni, nitamwangalia mara mbili, huyu kuna kitu kingine kimeingia. Kwa hiyo sisi wakati mwingine jamani, kama tunashiba, tumepata hela za sadaka tumeshiba, tuseme maneno ya maana, tusiumize watu, ujue huku ni kuumiza watu, lakini pia kuufedhehesha Ukristo, yani hata hatueleweki ujue. Sasa sisi tusimame, tutoe elimu, tusiwakemee watu. Watu wana miungu yao, wana watu wao waliwafufua, sio wameweka wapi, si hatuna shida, lakini tuwape watu elimu. Sasa ukizungumza hivi watu wanakasirika. Toeni elimu wapendwa, tunakwenda kubaya Ukristo ujue. Uko zaidi ya ushirikina ujue, zaidi ya waganga kienyeji. Tunapeleka wapi Ukristo huu? Mkinyamaza ndivyo makanisa yalivyokufa Asia, yamekufa kule Makedonia, yamekufa Pamfilia, yamekufa Frigia, yamekufa kule wapi, maeneo mengi, Mesopotamia yamekufa. Yamekufa hivyo Ugiriki na Uturuki kwa sababu ya vitu kama hivi visivyoeleweka eleweka hivi, alafu watu wamekaa kimya, hatutaki kugombana na hawa wanaosema. Sisi tuwape elimu watu wetu, warudi kwenye neno. Kama kufufuliwa kina Kwame Nkrumah angefufuliwa, akina Jomo Kenyatta, ukimfufua mmoja yule hapa, baba wa taifa, ukimnyanyua hapa, watu wote wanahamia kwako wote, unahitaji ya kuhubiri tena, watu wanakuja tu. Kikombe cha babu Loliondo watu wangepona, angekuwepo mpaka leo. Mimi watu walienda kule nimewaangalia, nikasema hawa wakipona mimi naacha kazi ya kanisa naenda kuosha vyombo. Wamerudi wamepata madonda, pikipiki zimewaunguza, hakuna lolote ujue. Na watu wamekufa. Hivi vitu vingine hivi. Sasa hapa ndio wakati wa Wakristo kuamka. Wenzetu wa imani nyingine wako kimya. Wanatucheka ujue. Wanatushangaa tumerogwa wapi? Tumevurugwa wapi? Unakwenda kugusa mambo ya watu waliokufa. Ukiota tu ndugu mtangazaji ulali. Wote babu yako siku amerudi chumbani. Wote shemeji yako amerudi aliyokufa. Mimi ndugu zangu watano wote wamekufa. Ni wote wote wamerudi, utalala. Alafu mfufue mtu umekaa naye. Sasa bado unakaa naye anafanya nini? Yaani umekaa naye humuonyeshi, unaye, unajua yuko wapi. Anafanya nini? Warudishie basi. Mimi ninachotaka sio maneno, warudishie. Tangu ameanza kusema nasikia. Warudishie nyumbani. Sisemi Zumaridi, sisemi nani, lakini hawa wanaotangaza kwamba wamefufua wafu na wanawaona watu waliokufa, warudishie. Mbona wanataja watu wenye vijina vijina, hawafufui watu sisi wapakia kifusi, hawatufufui sisi wagonga kokoto. Wanataja watu wenye umaarufu maarufu kidogo ili kujaza watu ujue, ili watu wajae, waone wana nguvu hiyo. Nani aliyefufuka aje kwangu? Mimi nampa nyumba nikwambia. Aliyefufuka hapa akija, ndugu mtangazaji, nampa nyumba hii bure na gari yangu hapa imetoka Haria.
Mimi tumwambia Maiko kama kuna ndugu yake tumpeleke kwa Zumaridi.
Aletwe hapa nyumba hii ya kwako mpendwa. Wewe ndugu mtangazaji, ukiniletea mtu aliyefufuka hapa nakupa wewe nyumba, mimi nahama naenda Kibaha huyu. Nikalime. Najua sasa Mungu ameshuka kweli, anainua watu wake nje ya utaratibu wa kibiblia na wamefufuka, wapo wamewekwa pembeni. Haya mambo ya kijinga ya Kiafrika, ya kichawi kichawi, ya ujinga, na watu wamesoma Mwafrika. Sisi wa Afrika baadhi yetu hata usome vipi mambo ya kijinga jinga yapo tu ya uchawi. Ataniua. Yaani hata elimu haitusaidiagi wakati mwingine mambo ya kijinga. Na pale unakuta watu waliosoma ujue wapo, kafufuliwa fulani amewekwa pembeni. Huko pembeni anafanya nini? Anataka kuchumbia. Mlete hapa tumuone. Alafu watu wote wanajaa. Utajenga kanisa hapa na Mbeya. Utajenga kanisa hapa na Zambia, watu watajaa. Wewe wapendwa wetu wamekufa, rafiki yangu, anatokea mtu wa kuwanyanyua wewe. Maumivu ya watu wamefiwa na waume zao, wamefiwa na wake zao, watoto yatima wanatabika. Wamerudi warudi wale wazazi. Bwana we, ndugu mtangazaji, haya ndiyo mambo ya kijinga. Na Ukristo unaopeleka kwenye ujinga. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Biblia hiyo inasema hivyo.
Ukitaka kuwafundisha neno la kweli hawataki. Wanataka Bwana amenionyesha una mfupa tumboni, toa. Bwana amenionyesha una msumari, una laana. Na laana mimi nina hela. Wewe mjinga. Wewe ndio ambaye una hela ndio una laana. Mimi nina hela. Una laana kutoka wapi? Unangoja buku mbili yangu ya sadaka hapo unanitangazia laana. Wewe mwenye hela basi una laana ndio uwe na hela. Unangoja sadaka buku mbili yangu. Unanitangazia una laana. Una laana, ume kizazi cha tatu na cha nne, si mzaliwa ngapi, si wangapi. Mie dhambi ya mtu mwingine nabebaje? Mzaliwa wa kwanza ndio nini? Mambo ya kijinga kabisa, mzaliwa wa kwanza. Mie dhambi ya mtu mwingine nabebaje? Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Yaani mimi nimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, niokoke, alafu bado ning'ang'aniwe na dhambi ya mzaliwa wa kwanza. Hayo mambo ya kijinga ujue. Yaani mimi, yaani hapa uibe wewe, tumezaliwa pamoja, hapo nifungwe na mimi. Mimi nitapata maumivu tu. Unaibwa, unafungwa wewe.
Mnachomwa moto wewe uliye mwizi. Kama dunia inafanya hivyo, mbingu iko hivyo hivyo. Kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe. Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Tusipakaziane mazingaumbwe tu na uganga uganga, mzaliwa wa kwanza, sijui nini dhambi na kung'ang'ania. Wapi? Hamna hiyo. Turudi kwenye neno la kweli. Tuache haya mazingaumbwe. Na nyie watu nendeni basi hata mkasome mpate elimu kidogo. Sio unaamka tu asubuhi unasema mimi fundi umeme. Umesomea wapi? Upate hata elimu, upate hata maarifa. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Hatuendi kule vioni kumjua Mungu. Tunapata hata maarifa basi, hata ya kusema, hata psychology, philosophy tunakwenda kujifunza. Hatujifunzi jambo moja vioni. Tunajifunza falsafa, tunajifunza psychology, unajifunza namna ya kusema. Sasa watu unakurupuka tu basi ili kutia kiki unaongopa tu, bwana amenionyesha, si unalana, si udongo fulani unalana, udongo na fulani unalana wapi wewe? Marekani mbona udongo unalana? Wanalima wanavuna na wanalisha dunia nzima. Udongo wenye lana wa kwetu tu. Wamarekani hauna lana huyu. Pamoja na dhambi zote aki udongo hauna lana. Wana akili. Sisi sio udongo unalana, bongo hakuna. Wenzetu kule ndio dhambi ziko huko. Israeli watu wanauana kila wakati, udongo safi, wanalima kidogo wanavuna. Nyie kazi ya kubeba viudongo, viudongo unalana, unalana wewe sio udongo. Mungu aumbe udongo afu unalana umetoka wapi? Hapa hapa wakija watu wenye akili wanavuna hapa kwenye udongo huu. Wenye nini? Bongo ya maisha. Kwa mimi nafikiri turudi kwenye neno. Ndugu zangu hawa mtapotea sana nyie Wakristo wenzangu. Turudi kwenye neno. Haya mazingaumbwe zingaumbwe haya, tukiwa na neno tunashinda. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Ni neno tu basi. Na tunakutana na Mungu kwenye neno, sio mahali pengine popote. Tutakutana naye baadaye mbinguni.
Mchungaji Hananja, mimi kwa maswali yangu ya leo nimejitosheleza. Yeah. Nafikiri mimi naombi hapa mwezi wa Ramadhani ukifika kwa Waislamu, nilikuwa naomba nije kufanya interview.
Karibu tu. Mimi hawa Waislamu wote ni wanadamu ndugu zetu sana. Sisi unajua sisi tumezaliwa huku pwani. Sisi tuna mchanganyiko, mjomba Muislamu, shangazi Mkristo, hivyo hivyo. Si dini zililetwa. Huwezi kudharau mtu kwa dini yake. Na mimi nimeishi nao kina Sheikh Hashir Hamedi nyumbani kwao Vikuge kule. Sheikh Hashir Hamedi alikuwa mkwe wa Sheikh Idrisa. Sheikh Idrisa alikuwa sharifu msikiti wa Tambaza. Mimi nimeimba kasuda, mimi nimeswali msikitini. Aijana iwana imua esa dulima. Mimi naimba arhu ala Allahu ala. Mimi naimba. Kwa hiyo mimi naona Waislamu ndugu zangu, na ndugu zangu wengi Tabata hapo Waislamu.
Mchungaji Hananja una vitu, unajua una vitu.
Na tunaelewana, tunafanya kazi vizuri. Habari ya mbinguni ni habari ya Mungu. Mimi wakinishawishi kuja huku nikikataa, shauri yangu mwenyewe ujue. Wao hawana lawama ujue. Mimi shauri yangu mwenyewe. Hawaja mnasikia huko kwenye misikiti wanatoa mawaidha. Mwe kama hutaki mwenyewe, wao hawana lawama. Wanatakiwa kusema tu, tusilazimishane. Usimlazimishe mtu kwa ajili ya dini. Lakini hawa Waislamu ni watu wa thamani, ni ndugu zetu, tumeingiliana ujue sisi. Ndio maana hatari sana kutokea vita ya kidini, tutauana wenyewe. Mimi na bibi mdogo Muislamu, bibi mkubwa Mkristo. Unaona? Sasa utawaua wale ndugu zako. Kwa hiyo vita ya kidini kwa sisi wa Afrika tunatafunana wenyewe. Tukatae hiyo, sisi ni ndugu. Tukatae ukabila, tukatae udini. Ndio maana hii salamu ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan naipenda na naendelea kusisitiza kwenye mikutano ya siasa, kwenye mikutano ya serikali, mambo ya dini zenu wekeni pembeni. Salamu yetu bonge la salamu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Sisi ni Watanzania na tunafanya kazi ya kuendeleza nchi yetu. Kazi iendelee, hakuna uvivu. Vijana fanyeni kazi. Hata kama ndogo fanyeni kazi. Mungu atawatoa siku moja. Mungu abariki mkono usiofanya kazi, anabariki mikono itendao kazi. Kwa hiyo kauli yake mbiu, kazi iendelee, ndio kitu cha msingi. Kazi ni kipimo cha utu. Mungu mwenyewe alifanya kazi, alimweka Adamu bustani Edeni, akumwambia kula tu, lima, tunza. Mnamuona Adamu na Hawa, uilime uitunze. Kwa hiyo kazi ni agizo la Mungu. Fanyeni kazi vijana, bado yapo maisha na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Ndugu zangu wa Kristo, hii aibu, someni neno. Hao wanaosema waacheni wana Mungu wao. Walioenda mbinguni wamefua watu wameweka pembeni, wala hatugombani nao. Miungu iko mingi. Sasa mtu asiniandike nimemsema Zumaridi, si nimemsema, mimi natoa darasa, mimi natoa elimu, mimi ni mtu mwanazuoni. Wema nieleze Biblia inasemaje, ndio mwongozo wetu, sio maneno ya watu.
Bana, mimi nakushukuru kwa muda wako mchungaji.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Sawa, nimepata mwaliko mwezi wa Ramadhani kuja hapa kufanya naye mahojiano, kwa hiyo mimi nitafanya.
Usiojua vizuri ukieleza vibaya unaleta shida.
Lakini cha msingi hapa ninachoweza mimi ni amani kwa wote. Lakini mawaidha huko siyafahamu. Wewe nenda kwa Sheikh Kipozeo rafiki yangu.
Nitaenda, lakini nataka tu ile amani, ueleze watu kuhusu namna ya kuhandle hasira, umuhimu wa kubalance mambo yetu ya kidini, tusikaribie vita ya kidini.
Shaweji.
So nitahitaji namna hiyo.
Simfuate Kipozeo rafiki yangu. Ukimpata Kipozeo atakueleza mambo makubwa sana Kipozeo. Wakati wewe tunadandia dini za watu kuzieleza wakati hatujui vizuri, hiyo ni hatari. Acha watu wanaofahamu vizuri waeleze Kipozeo. Mimi ukija kuniuliza Bible kuna watu sio wanakufa wapo, hiyo ndio nitakueleza. Lakini kwa habari ya amani wote inawahusu, Wakristo na Waislamu. Watu wanapofunga kuacha mabaya wote inawahusu. Watu waache mabaya wamche Mungu. Watu wafuate nguzo za dini yao. Hiyo ni bora tu, lakini haya mambo mengine ya ndani kabisa. Nina.
Mimi nataka tu ile tu general kwa vijana kutusii tu amani.
Haya, basi mbarikiwe sana ndugu zangu.
Mimi ni Kasimalo, nilikuwa na mchungaji Hananja, kitu ambacho watu wengi wakifahamu kutoka kwa mchungaji Hananja, anapenda tumuite young rich billionaire, kwa sababu Biblia inasema utakavyonenewa ndio utakavyokuwa. Utajiri hauna formula. Maybe miaka 90 ukawa bilionea wa kwanza duniani.
Sana.
So kila kitu kinawezekana. Behind of the camera, Michael.